Leo ni tarehe 26 mwezi wa 12. Lakini leo tutahitaji kujua ukweli kwa nini sisi hatusherekei Christmas.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu. Amina.
Amina.
Tutapata kusoma katika kitabu cha Mathayo. Tutasoma katika kitabu cha Mathayo kuanzia Mathayo 1 kuanzia mstari wa 17.
Nasoma kwa jina lake Yesu Kristo Mkombozi. Basi vizazi vyote tangu Ibrahimu hata Daudi ni vizazi 14, na tangu Daudi hata ule uhamisho wa Babeli ni vizazi 14.
Sauti yako inakuwa ni ndogo, halafu pia kwenye maiki yako nadhani wakuongezee sauti. Amina. Tusomee tena.
Basi vizazi vyote tangu Ibrahimu hata Daudi ni vizazi 14.
Ndiyo.
Na tangu Daudi hata ule uhamisho wa Babeli ni vizazi 14.
Ndiyo.
Na tangu ule uhamisho wa Babeli hata Kristo ni vizazi 14. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alikuwa ameposwa na Yusufu.
Ndiyo.
Kabla hawajakaribiana,
Ndiyo.
alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake afikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Ndiyo.
Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu. Hapa mwandikaji wa kitabu cha Mathayo haanzi kutuambia juu ya malaika Gabrieli kumwijia Mariamu. Amina, amina. Kuanzia kizazi cha Ibrahimu mpaka kizazi cha Daudi tunapata vizazi 12, 14. Tunaanzia kwa Daudi kuja mpaka kwa amina, amina.
Amina.
Wakati wa Kristo tunapata 10 na ngapi? 14. 14 ukijumlisha 14 unapata ngapi? 24. Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Halafu tunapokuja mstari wake wa 17, wa 18, haanzi kutuambia habari ya malaika kumwijia Mariamu, bali anatuambia kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulikuwa hivi. Malaika Mariamu alionekana akiwa na mimba. Mariamu alionekana akiwa na nini?
Na mimba.
Na mimba. Haanzi kutuambia habari ya kwamba mimba alipataje, bali anatueleza ya kwamba Mariamu alionekana akiwa na mimba na Yusufu akitaka kumwacha kwa siri. Amina, amina.
Amina.
Lakini malaika anamtokea kwenye ndoto, anamwambia usihofu kumchukua mkeo. Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Maana yake Mathayo hapa anawapa ujasiri wale wanaosherehekea tarehe 25. Muongeze tena Yesu makofi. Ya kwamba wanaosherehekea tarehe 25 kwamba Kristo amezaliwa tarehe 25 watakuwa wako sahihi. Lakini tukisoma katika kitabu cha Yohana anatupa tofauti yake. Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele.
Amina.
Maana hapa Mathayo anatuonyesha habari iliyokwisha kutendeka, hatuonyeshi habari iliyoanza mpaka mimba ipatikane. Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Kwa hiyo tukipata vile vizazi 24 ndipo tunapata wale malaika 24, wazee 24 walioko katika kiti cha enzi. Lakini katika wale wazee 24 anapotuonyesha wale, alafu anatuonyesha wakati Mariamu anapata mimba. Hatuonyeshi mimba aliipataje Mariamu. Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Amina.
Amina.
Kwa hiyo kama tunaposoma hapa na wakatuambia ya kwamba Kristo alizaliwa tarehe 25, wanaweza wakawa na ushindi katika mambo yao. Amina.
Amina.
Lakini tukiangalia katika kitabu cha Yohana, muongeze tena Yesu makofi. Tuangalie kitabu cha Yohana anasemaje. Kitabu cha Yohana anatuandikiaje? Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi jamani.
Kristo mkombozi.
Amina.
Zamani za Herode, mfalme wa Uyahudi, palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria, wa zamu ya Abiya.
Ndiyo. Ndiyo.
Na
Alikuwa nani? Rudi kidogo. Alikuwa nani?
jina lake Zakaria,
Alikuwa ni nani? Cheo chake alikuwa ni nani? Zakaria.
kuhani mmoja
Alikuwa ni kuhani. Tuendelee.
wa zamu ya Abiya, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni, jina lake Elizabeti.
Ndiyo. Ndiyo.
Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama.
Ndiyo.
Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elizabeti alikuwa tasa, na wote wawili ni wazee sana.
Ndiyo.
Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu ya zamu yake mbele za Mungu, kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kura ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba. Na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje saa ya kufukiza uvumba.
Ndiyo.
Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukiza. Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yohana.
Ndiyo. Ndiyo.
Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana.
Ndiyo.
Atakunywa divai wala kileo. Hatakunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye.
Ndiyo.
Na wengi katika Waisraeli watawarejeza kwa Bwana Mungu wao. Naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto, na kuatilia waasi akili za wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa.
Amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Tunapata sehemu ya pili, malaika anatabiri mtu mwingine. Tumeona kule anamtokea Yusufu, anamwambia usihofu kumchukua mkeo, maana mimba yake ni ya uwezo wa Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina.
Amen.
Lakini tunaona kuwa kwa Zakaria aliyekuwa kuhani hakuwa na mtoto. Malaika anakuja kwa ajili ya kumpa taarifa ya kwamba atapata mtoto, na mtoto yule ataitwa Yohana na atakuwa mkuu mbele za Bwana. Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Lakini twende tuone tena taarifa nyingine inayotoka. Tuangalie hapa mstari wa 26.
Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti.
Ndiyo. Tumepata malaika wangapi ambao wametumwa? Amina.
Amina.
Watatu sasa. Amina, amina.
Amen.
Tunapata watu watatu ambao wanapokea ujumbe wa kwamba wanapewa na malaika. Hebu tuone hapa.
Kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu, jina lake Yusufu, wa mbali ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Ndiyo. Ndiyo.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Akasema. Ndiyo. Ndiyo.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Ndiyo.
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba.
Utafanyaje?
Utachukua mimba.
Nimwambie utachukua, maana hakumwambia una mimba.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Lakini kule katika Mathayo tunaona malaika anamwambia Yusufu, anamwambia usihofu kumchukua mkeo kwa sababu sasa hivi ana mimba. Amina.
Amina.
Unaona kitu kinachojificha ndani yake ya kwamba Mathayo wakisoma tutaonekana wako sahihi. Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Lakini hapa kwenye Luka anatuambia kwamba malaika alishuka kwa kuhani aliyekuwa anaitwa Zakaria, akakuta hawana mtoto na akawaambia watazaa mtoto. Maana yake watapata mtoto na mtoto yule ataitwa Yohana. Lakini tunakuja hapa unatajwa mwezi. Amina.
Amina.
Unatajwa mwezi kwamba huu ni mwezi wa sita. Mwezi wa ngapi?
Wa sita.
Wa sita. Malaika anaanza kuongea na Mariamu ya kwamba utachukua mimba. Utachukua nini?
Mimba.
Mimba utachukua. Maana yake sio siku ile iliingia. Hatuwezi kuwa na uhakika pale iliingia mwezi wa 9 au mwezi wa 8, maana ulikuwa ni mwezi wa 6. Utachukua maana yake hujapata. Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Na maana ukiambiwa utachukua halafu ukaanza kuandika tarehe ya leo ya kwamba leo ndo nimepata, utakuwa unakosea. Mariamu angezihirisha tarehe ya mimba kuingia, ndipo tungepiga hesabu tujue Kristo amezaliwa mwezi wa 12. Maana yake tunaporudi katika kanuni ya kawaida, amina amina, tukaangalia mwezi wa kupokelea, yani mwezi ambao alinenewa, alafu ule mwezi alionenewa kuwa ni mwezi wa 6, tukipiga hesabu ndani ya ile miezi 6 kuanzia mwezi tuseme iliingia mwezi wa 7. Amina amina. Maana hakusema mwezi wa 6 tarehe ngapi, na hata ukiwa tarehe 31 si mwezi wa 6. Kwa hiyo tuseme iliingia mwezi wa 7. Hebu tupige kuanzia mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 12 ni miezi mingapi? Miezi mingapi? Miezi mingapi? Mitano, miezi mitano. Hebu tuone katika miezi mitano mimba inaweza kuzaliwa. Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Wakitusomea kitabu cha Mathayo tutaona wako sahihi. Tukisoma kitabu cha Luka tutakuta anaambiwa utachukua. Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Utachukua mimba, maana yake wakati ule alikuwa hajawa na nini? Na mimba. Na kama alikuwa hajawa na mimba anaambiwa utachukua. Muongeze tena Yesu makofi. Kama anaambiwa utachukua, maana yake mimba haijaingia na haijulikani iliingia lini na ilikuwa kwa njia gani, kwa sababu hatutaki kujua ilikuwa kwa njia gani, iliingia tarehe ngapi, lakini uliandikwa mwezi wa 6 mimba itaingia. Muongeze tena Yesu makofi. Kwa hiyo tukiangalia katika ule mwezi wa 6 ambao Mariamu anapewa neno, anaambiwa jambo, Manake ilikuja wende kaingia mwezi wa 7 au mwezi wa 8 au mwezi wa 9. Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu Kristo.
Amina.
Ukweli lazima uhubiriwe.
Amen.
Ukweli usiposemwa tutajikuta tunamkosea Mungu wetu. Hapa anaposema Mariamu akapokea ujumbe mwezi wa 6, haiwezekani mimba ichukuliwe mwezi wa 7 izaliwe mwezi wa 12, na wakati Mungu mwenyewe anakataa kupewa kirema. Anasema hivi, mtu yoyote atakayeleta sadaka kwangu asilete kirema. Muongeze tena Yesu makofi. Asilete kilema. Maana yake kama anazaliwa bila kufikisha miezi 9, hiki ni kilema. Kwa Kiswahili cha kidaktari wanasema premature. Maana yake yule mtu hajafikisha siku za kuzaliwa, hayuko katika mfumo wa ukamilifu. Muongeze tena Yesu makofi. Na mtu anapozaliwa na miezi 5 hawezi kuwa hai, hanakufa. Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Wengine wanafikiria kwamba kwa kuwa katika Biblia kumeandikwa siku moja duniani ni siku 1000 mbinguni, siku moja duniani ni siku 1000 mbinguni. Hapana, duniani na mbinguni siku ziko tofauti. Utofauti wake uko kule juu, hatuwezi kujua ni nini ulifanyika, lakini duniani tunajua masaa 12 ni ya mchana na masaa 12 ni ya jioni. Maana yake ndipo tumekamilisha siku moja kwa masaa 24. Muongeze tena Yesu makofi. Kwa hiyo kama tunamaliza masaa 24 ndipo tunaruhusiwa kusema tumeenda siku nyingine. Basi ujue ya kwamba lazima na kanuni iwe ile ile ya mtu aliyetumwa tumboni ili awe mwili wa ukombozi. Tunaamini Kristo ndiye aliyetukomboa. Kama alikuja yeye kuwa mkombozi wetu Kristo, amina amina, ili atukomboe sisi, hawe sadaka mbele za Mungu, Mungu apate kutukomboa sisi. Kama tunaamini yeye ni sadaka iliyo safi, ambayo ni sadaka inayofuta sadaka zote za makuhani ambao walikuwa wakichinja kwenye madhabahu, ilikuwa sadaka ya kufuta sadaka zote waliokuwa wakichinja wakina Musa madhabahuni, walikuwa wakichoma nyama, walikuwa wakifanya nini? Ni sadaka kuu inayofuta sadaka zote, hata zilizokuwa zinasogezwa makuhani wakati ambapo wanafukizia uvumba. Muongeze tena Yesu makofi. Mwili wa Kristo ni sadaka ambao uliingizwa katika tumbo la Mariamu ili Mungu akae ndani ya tumbo lile, baadaye kwa kutumia ule mwili atupatanishe na mbingu, fute dhambi ya dunia. Kama ni sadaka kuu, haiwezekani ikawa sadaka ya premature. Muongeze tena Yesu makofi. Haiwezekani ikawa kilema, kwa sababu Mungu hakupendezwa na vitu kilema. Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Amina, amina.
Amina.
Mtu ambaye halisemekana ya kwamba Mariamu, malaika Gabrieli alimdhihirisha kabisa ya kwamba sasa hivi mnapoongea na mimi, huyu mtu ana mimba, alikuwa ni mimba ya Yohana. Muongeze tena Yesu makofi. Yohana anatabiriwa katika nyumba ya nani? Ya nani? Zakaria, ya kwamba Yohana atazaliwa. Lakini tukisoma katika kitabu cha Luka, muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Katika kitabu cha Luka tusome mstari wa 39.
Basi Mariamu akaondoka siku hizo, akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda. Akaingia nyumbani kwa Zakaria.
Akaingia kwa Zakaria. Tunakumbuka Zakaria kule alitabiriwa ya kwamba na yeye atazaa mtoto.
Akamwamkia Elizabeth.
Akamwamkia Elizabeth.
Ikawa Elizabeth aliposikia kule kuamkiwa kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake.
Ndiyo. Likaruka ndani ya tumbo la nani? Kikaruka ndani ya tumbo la nani? Kwenye tumbo la Elizabeth. Maana yake ule mwezi ule ule wa sita, Mariamu alitoka akaenda kumsalimia ndugu yake. Lakini anakuta ndugu yake pia ana mimba. Muongeze tena Yesu makofi. Maana yake ile tumbo la huyo mwanamke ndilo lilokuwa limebeba mtoto alinaitwa Yohana. Muongeze tena Yesu makofi. Maana tukirudi kidogo nyuma hapa tuone mstari wa 24. Mstari wa 24 soma.
Hata baada ya siku zile, mkewe Elizabeth alichukua mimba, akatwaa miezi 5, akisema,
Kwa nini iliandikwa hapa miezi 5? Tuendelee.
hivi ndivyo alivyonitendea Bwana katika siku zile alizoniangalia ili kuniondolea aibu yangu mbele ya watu.
Nani anasema? Soma.
Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili? Maana sijui mume. Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Ndiyo.
Tena tazama, jamaa yako Elizabeth
Ndiyo. Jamaa yako Elizabeth
naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume
naye ana mimba ya mtoto mwanaume kama wewe pia.
katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita.
Ni mwezi wa ngapi?
Wa sita.
Maana yake mimba ya Elizabeth ina miezi mingapi? 6. Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Mimba ya Elizabeth ndiyo inaonekana ina miezi 6, lakini Mariamu ndipo anapokea ujumbe. Kwa nini malaika anajua ya kwamba lazima mimba iende kwa miezi? Amina, amina. Ni kwamba ni mfumo wa Mungu aliyoweka mtoto kuzaliwa ndani ya miezi 9.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Maana anamtajia, na huu ni mwezi wa 6, hata ndugu yako ana mimba ya miezi 6. Amina, amina.
Amina.
Na mtoto wa kiume. Chapa makofi kwa Yesu.
Amina.
Soma, endelea.
Kwake yeye aitwaye tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu.
Ndiyo.
Mariamu akasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema.
Ndiyo. Kama ulivyosema.
Kisha malaika akaondoka, akaenda zake.
Akaondoka zake.
Basi Mariamu akaondoka siku hizo.
Akaondoka siku hizo hizo, siku hizo kabla mimba haijaingia.
Hizo.
Chapa makofi.
Amina.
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 Mariamu akaondoka siku hizo hizo, maana alimpenda ndugu yake, akaenda kwa ajili ya kumwona ili aweze kuongea naye. Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Ili aweze kusema naye, haone je, alichoambiwa ni kweli, huyu tasa amepata mimba na ni mzee? Amina, amina.
Amina.
Na akatembea kwenda kule, akakuta Elizabeth ana mimba ya miezi 6, maana yake mtoto anaanza kucheza tumboni. Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Soma tuone anasemaje.
Akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda.
Ndiyo. Ndiyo.
Akaingia nyumbani kwa Zakaria, akamwamkia Elizabeth.
Ndiyo.
Ikawa Elizabeth aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeth akajazwa Roho Mtakatifu.
Akajazwa Roho Mtakatifu.
Akapaza sauti yake kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Akasema,
Limenitokeaje neno hili hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Maana sauti ya kuamkia kwake ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu.
Ndiyo.
Naye heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana.
Ndiyo. Ndiyo.
Mariamu akasema,
Anasema yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana, maana yake hayajatimizwa.
Amina. Mariamu akasema, moyo wangu namwadhimisha Bwana, na roho yangu imemfurahia Bwana Mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa, kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu, na rehema zake hudumu vizazi hata vizazi kwa hao wamchao.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Swala hili la kusema Kristo alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12 ni swala la uongo. Ni swala lililofunika ukweli ili wanadamu wamkose Mungu wao, kama vile walivyokuwa wakiwapiga mitume. Mtu yeyote ukipambana naye ukamshinda, utafuta mbinu za kukushinda. Wafarisayo walipambana sana na mitume na kuwapiga na kuwaua, ili ya kwamba wasihubiri habari ya Kristo na kufufuka kwake, ili wa kwamba watu wasije wakageuka wakamrudia Kristo, ili habari ya Kristo ipate kuisha. Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Ndipo walitafuta sababu baada ya kushindwa kupambana nao, watafanyaje ili Mungu wao awakatae, asiwakubali, wakimuita asiwaitikie. Amina, amina.
Amina.
Wakaja kwa njia ya Injili. Amina, amina.
Amina.
Wakaja kwa njia ya Injili, wakaipindisha Injili makusudi, ili ya kwamba watu wabaki kuwa wajinga na wasielewe na Mungu wao awakatae. Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu Kristo.
Amina.
Neno Christmas halimaanishi ya kuwa wanamsherehekea Kristo. Maana tunaona katika hiyo Christmas kuna vitu viwili vinavyoabudiwa na kuheshimiwa sana. Tunaona kuna msonobali, tunaona kuna Father Christmas. Father Christmas ndiye anayefunikwa kikofia. Msonobali ndiyo unaowekewa maua. Msonobali ni mti ambao unazalisha ubani. Ubani unatumika kwenye misikiti. Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Msonobali ndio unaitwa tree Chris. Tree Chris. Lakini pia kuna mtu mwingine nyuma anaitwa Father Christmas. Huyu bwana Father Christmas ametokana wapi? Yaani amekuja kujaje kuonekana? Yule bwana ni mtoto wake na Kaisari. Kaisari alikuwa ni mwenye fedha. Kaisari alitoa mwanae akalelewe na mfalme. Mwanae akawa na tabia za Kiyahudi. Alipoanza kuwa na tabia za Kiyahudi, amina amina, akaanza kutafuta njia ya kuingia kwa Wayahudi.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Amina amina.
Amen.
Wakati Kristo walipomwonyesha sadaka, wakamwambia Kristo kwamba je, tunaruhusiwa kumpa sadaka Kaisari? Akaambia leteni shilingi. Amina amina. Akawauliza, shilingi hii Na sanamu hii ni ya nani? Akaambia ni ya Kaisari. Shilingi ni ya Kaisari na sanamu ni ya Kaisari. Akaambia basi mpeni Kaisari vilivyo vyake. Maanake Kaisari alitaka kujifanya Mungu wa dunia. Alitaka kujifanya Mungu wa dunia, akapewe sadaka, akatolewe sadaka. Ndio maana Kaisari alitumia Warumi kuandaa kalenda, akatumia Warumi kuandaa namba. Muongeze tena Yesu makofi. Akawatumia Warumi kuandaa saa, zikaenda kinyume na matakwa ya Mungu. Saa Tanzania asubuhi saa 1 inaniandikia 7. Saa 7 inaniandikia 1. Saa 6 inaniandikia ngapi? 12. Saa 12 inaniandikia ngapi? 6. Inaniandikia 6. Muongeze tena Yesu makofi. Kaisari alipotumia Warumi akaandaa kitu kitakachowaingia watu kisaikolojia. Maana ameona huyu mfalme Kristo Yesu amekataa kumtolea sadaka, na mashtaka walioshtaki wakashtaki kwa mfalme, wakamwambia huyu amesema hatakubali kumtolea sadaka Kaisari. Mfalme akasema mpelekeni kwa Kaisari. Muongeze tena Yesu makofi. Manake Kaisari alitaka kujifanya Mungu, na ndo maana akatumia akili nyingi kumuingiza Kristo kwenye ngome ya Wayahudi, ili ya kwamba aendelee kuwateka kama alivyowateka watu na fedha. Angalia, pesa ikiingia mkononi mwako haizai mayai, wala haitagi kama kuku, wala haiachi chembe chembe kusema hii pesa imebaki kwenye mkono wangu. Inaingia kwako kama ilivyo, inatoka kwenda kwa mwingine. Basi kwa kuwa Kaisari aliwateka watu na fedha, ndivyo alivyotaka kuteka dunia na yule mtoto wake ambaye aliitwa Kristo, aliyeenda kumpachika kwa Wayahudi. Na alipoingia kwa Wayahudi akaanza kutafuta maigizo. Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu Kristo.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu Kristo.
Amen.
Akaanza kutafuta maigizo. Ndiye aliyeigiza lile lipicha mnaloliona wanasema ni Kristo. Ndiye aliyeigiza lile lipicha ambalo mnalifahamu. Muongeze tena Yesu makofi. Kwa sababu Kaisari alikuwa na fedha. Mtu mwenye fedha anaweza kafanya jambo la ajabu, watu wengi mkabaki mnalishangaa. Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Kwa hiyo ule mti wa msonobali ulikuwa ni mti wa matambiko. Ni mti wa tambiko. Tambiko ambalo Kaisari alitamani nchi zote ziwe chini yake, maana yeye ndiye anayezungusha pesa ikarudi kwake. Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi. Kwa hiyo jambo hili lilipotendeka kwa siri, lilipofanyika kwa siri, na yule bwana akaingizwa kwa siri kwa Wayahudi, wakajikuta Wayahudi wanasherekea siku yake ya kuzaliwa. Walipoanza kusherekea siku yake ya kuzaliwa, ilipotolewa kalenda kwa Kaisari, ikawekwa kwenye kalenda siku hiyo ya kwamba isherekewe kama siku ya sherehe. Amina, amina.
Amina.
Na isherekewe na wakina nani sasa? Itasherekewa na Wayahudi. Na itakaposherekewa na Wayahudi wataendelea kuiazimisha kwa sababu hawajui kilichotokea. Amina, amina.
Amina.
Wataendelea kuisherekea kwa sababu walikuwa wakisherekea siku yake ya kuzaliwa. Tukiangalia Kristo wakati wa kuzaliwa kwake, haiandikwi tarehe ya kwamba alizaliwa tarehe ngapi na mimba iliingia tarehe ngapi. Tunaona taarifa anasemwa utachukua mimba. Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Bora wangelikuwa wananiambia wanasherekea kuzaliwa kwa Yohana, muongeze tena Yesu makofi. Kwa sababu mimba ya Yohana, wakati Kristo Mariamu anapokea mimba ya kumzaa Kristo, mimba ya Yohana ilikuwa na miezi 6. Maana yake kwenye miezi baada ya mingapi, mitatu mbele atazaliwa. Maana yake wangepiga hesabu ile ningewaelewa. Lakini kuniambia kwamba Kristo alizaliwa tarehe 25, sitaweza kumuelewa mtu. Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Na ukweli lazima uhubiriwe.
Amen.
Na ukweli lazima usemwe.
Amina.
Na ukweli lazima ufunuliwe. Na habari hii haitafichwa.
Amina. Amen.
Itafunuliwa wazi.
Amina.
Itaonyeshwa wazi. Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Kwa sababu anasema mwongo siku zote ni rafiki wa shetani. Ni rafiki wa shetani. Walitudanganya live ya kwamba Kristo amekufa, amefufuka siku ya Pasaka. Walitudanganya. Lakini tukaangalia maandiko yanatuambia Kristo anawaambia wanafunzi, nenda mkaniandalie Pasaka. Tukaja kuangalia ukweli ule ukaonekana. Chapa makofi kwa Yesu.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Huu ni mti ambao wanausherekea, wanaufanyia matambiko, na huu mti umetokana na watu wenye mila zao za kichawi ambazo ni za Kimisri. Wamisri ndio walikuwa na tabia ya kanuni ya kwenda kuabudu chini ya miti. Chini ya miti. Ongeze tena Yesu makofi. Kristo hajasema mimi ni mti wa msonobali. Kristo alisema mimi ni mti wa mzabibu. Mimi ni mti wa mzabibu. Yeye ni mti wa mzabibu. Lakini wao wanasherehekea kwa msonobali. Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Nakwambia ukweli lazima uhubiriwe.
Amina.
Hata kama viti vinadondoshwa, lazima ukweli ufanyeje?
Uhubiriwe.
Chapa makofi kwa Yesu.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Kwa hiyo sisi kama makuhani hapa wa kanisa la New Testament Spiritual Church, hatuwezi kujigeuza tukawa na rangi mbili kama kinyonga.
Amina. Amina.
Eti tuseme tunasherekea Krismasi ili tusherekee na hawa wajinga. Hapana. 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 Hatuwezi kusema Krismasi kwamba tunaenda kuisherekea Krismasi, tuisherekee kama Krismasi. Tutakuwa na watu wasiokuwa na ufahamu. Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu Kristo.
Amina.
Sisi tumejitoa kwa ajili ya kumwabudu Yesu na kumpenda Yesu.
Amina.
Na lazima tuwe wanafunzi wazuri ambao tunajifunza kwa Bwana.
Amen.
Alisema nitakayowafunulia gizani muyahubiri hadharani nuruni.
Amina.
Na mtakalolisikia gizani nikawanongoneza, mlihubiri hadharani mchana kutwa.
Amen.
Lazima tuliseme jambo hili lijulikane ya kwamba Christmas ni ratiba za watu kwenda kuroga.
Amina. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Huwezi kuniambia Kristo wakati wa kwenda kuhesabiwa ndipo alipozaliwa, na ukaniambia eti kwa kila mwezi wa 12 watu wanaenda kuhesabiwa. Watu wamehesabiwa mwaka huu, wamehesabiwa mwaka gani? Tarehe, mwezi gani? Mwezi wa ngapi? Mwezi wa 3. Ndipo hesabu ya Tanzania imefanyika kujulikana watu walioko Tanzania ni wangapi. Wangesherehekea mwezi wa 3 kidogo ningewaelewa.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Kwa hiyo kuna watu wamejifunika kwenye kimvuli cha kidini ili watuue imani, ili Kristo tumkose, kama walivyowapiga mitume wakawaua, ya kwamba wasilihubiri jina la Yesu. Wasilihubiri jina la Yesu. Wakatafuta saikolojia watakayoitumia waituingize kwenye vichwa vyetu, tujikute tunaondoka kumwabudu Yesu Kristo, tunamwabudu Kaisari. Kama Kaisari alivyokuwa anataka akatolewe sadaka na mataifa. Muongeze tena Yesu makofi. Akatolewe sadaka na mataifa, hawe Mungu mtu, hajifanye Mungu mtu. Sisi hatuwezi kumwabudu na hatuwezi kumkubali.
Amina.
Na hiyo Christmas hatuijui.
Amina.
Na hatuitambui.
Amina.
Na kiroho hatuijui.
Amina.
Na tumeapa ndani ya damu ya Yesu.
Amina.
Hatutageuza ulimi wetu tukasema ipo Krismasi wala Kristo masi.
Amen. Amina. Amen.
Haipo.
Amina.
Maana tunaona Mariamu wakati anamkuta ndugu yake Elizabeth ndiye anayekuta na mimba ya miezi 6. Kwa nini inatajwa ya kwamba mimba ya miezi 6? Ni kwamba Mungu anatambua kanuni ya ujio wa mimba. Mimba inamaliza miezi 9. Kama mimba inamaliza miezi 9, ndio maana malaika anamwambia Mariamu, ndugu yako Elizabeth sasa hivi hana mimba na miezi mingapi? 6. Kwamba hata sasa hivi wewe unapopokea mimba, unapopewa ujumbe huu, Mariamu ana mimba ya miezi 6, aliyekuwa tasa na alikuwa mzee. Basi huyu kwa kuwa ana mimba, na wewe inawezekana japo mjui mume. Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Ya kwamba japo mjui mume, lakini utapokea mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na mimba hii utakayoipokea, mtoto utakayemzaa hataitwa fulani. Katika kitabu cha Mathayo tuliona aliyeanza kuandika anatuonyesha mimba imeshaingia. Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Anatuonyesha mimba imeshaingia na mimba imeshatungwa na ina miezi mingapi? Kadhaa. Kwa sababu anamwambia mimba imeonekana. Akaonekana ana mimba. Akaonekana ana mimba. Kwa hiyo Yusufu alipomuona ana mimba akaanza kutaka kumkataa. Tuseme aliyeandika kitabu cha Mathayo hakuwa amechunguza kilichokuwa kinaendelea. Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu Kristo.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu Kristo.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Kwa sababu anatuambia jambo ambalo linatakiwa liwe taarifa, yeye analionyesha limeshatendeka. Amina, amina.
Amina.
Maana mimba ikishaanza kuonekana ni miezi 6. Kwa kawaida ni miezi 6. Sasa kama inaonekana na mimba, lakini malaika anarudi kumwambia Yusufu, usiogope kumchukua mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Amina, amina.
Amina.
Halafu tunaona tena Mariamu anakuja kupata habari ya kwamba ndipo anapokea utachukua. Mtu akikwambia utachukua, hujapata. Ndiyo kanuni ilivyo. Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Hata Ibrahimu mwenyewe alipewa kuwa baba wa mataifa, lakini likaja kutendeka baadaye. Aliambiwa mkeo atachukua mimba. Ibrahimu aliambiwa mkeo atachukua mimba. Amina, amina. Nami katika mwaka huu ninao utakaofuata nitakuja kwako, nitakuta una mtoto wa kiume. Maana yake kwa nini? Ni kwamba Mungu anatambua ya kwamba hii mimba inayoenda kuingia itamaliza miezi 9, na baada ya miezi 9 mimba itazaliwa.
Na nitakapokuja baada ya mwaka nitakuta mtoto yupo. Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu Kristo.
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu Kristo.
Amina.
Sisi Krismasi hatuiabudu.
Amina.
Hata hiyo Krismasi hatuijui.
Amina.
Na hatutaweza kuungana na mtu mpumbavu anayepindisha Biblia kwa sababu ya tamaa ya fedha.
Amen.
Kuna watu wanakuwa na tamaa ya fedha, halafu wanaanza kufikiria ya kwamba hii siku ikipita nitakosa fedha. Watumishi wa Mungu tusiwe wafanyabiashara. Sisi tunamhubiri Mungu, na Mungu abembelezi mtu kumwabudu. Mungu anaabudiwa kwa sheria. Kumwabudu Mungu ni sheria. Kama mtaki Mungu kumwabudu, endelea na mambo yako, usimwabudu, lakini utamtafuta. Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu Kristo.
Amen.
Hamna mtu anayemhubiri Mungu kwa mvuto. Ukianza kutafuta mvuto ili umwabudu Mungu, watu wakupende kwa sababu ya mvuto, hakika hutamwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa sababu wanaotaka kuvutiwa na wewe, amina amina, watavutiwa na wewe na vitendo vyako na tumaneno twako tuzuri ambao tunatuongea, lakini hawatavutiwa na Mungu kwa sababu Mungu wetu ni wa mipaka, ni wa utaratibu, ni wa kanuni, ni wa sheria.
Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Ameshaweka sheria mikononi mwa Musa. Hizo sheria ziko ngapi? 10, ambazo ni amri 10. Usiibe, usizini, usitamani mke wa mwenzako, usitamani mali ya jirani yako, usitamani hata mfugo wake wala mashamba yake. Basi zile ni sheria. Unawezaje kumlemba mtu ambaye mwenye tamaa ili avutiwe na wewe? Huwezi. Mtu mwenye tamaa na tamaa tu. Hata ukimwambia usitamani, ukamlembalemba na tumaneno, tamaa yake iko pale pale. Na Mungu apendezwi na mtu mwenye tamaa. Chapa makofi kwa Yesu. Chapa makofi kwa Yesu Kristo.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Hatuwezi kusema tutamani mwezi wa 10 Christmas watu wengi wanakuwa kwenye sherehe, na sisi sasa tugeuze tuseme ni Krismasi. Hapana. Hapana. Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Hatuwezi kuwa kigeugeu. Hatuwezi kugeuza injili. Lazima tuiweke wazi na ukweli ukahubiriwe.
Amina.
Chapa makofi.
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu Kristo.
Amina.
Mungu wetu hapendi sadaka ya kilema. Alikataa ya kwamba msiniletee sadaka yoyote ambaye ni kilema. Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Manake alikataa na mtu yoyote ambaye ni kilema tusimsogeze madhabahuni. Kama hatuwezi kumsogeza madhabahuni, amina amina, basi na yeye asingetupa premature wa miezi 5 ili tupate kusaidia mkombozi wetu.
Amina.
Huyo premature ni wa miungu ya kuzimu. Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele.
Amen.
Yesu aliyezaliwa mwezi wa 12 ni Yesu wa kuzimu, sio wa mbinguni. Ni wa kuzimu, sio wa mbinguni. Ni wa kuzimu, sio wa mbinguni. Ni wa kuzimu na simuabudu mimi. Na simuhubiri mimi.
Amina.
Mimi naye mhubiri ni Yesu Kristo aliyekaa kwenye kiti cha enzi.
Amina. Amen. Amina.
Yeye alisema ni mzabibu mwema, hajasema ni nini? Msonobali.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Unajua kila kabila lina kanuni ya mti fulani kuupenda kuweka katika mipaka yao kwa ajili ya kuabudu. Tukiangalia Wachaga wanaabudu masale. Tukirudi kwa watu ambao baki kama watu tuseme watu baki sana sana wanaabudu mti mnyaa.
Utakuta ananunua kiwanja, anapanda mnyaa, anazungumsha minyaa. Kuna mti fulani unaitwaje ule pale unaitwaje ule? Ule unatoa maziwa ule pale, msoda. Muongeze tena Yesu makofi. Na huu ni mti wa mpaka, na ni mti wa wanapenda kuuabudu, wanauazimisha. Tukirudi Tanga pale wanaamini sana mbuyu, wanaabudu mbuyu. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Wakitaka kufanya uaguzi wao wanaenda kutafuta mbuyu, wanaweka chini ya mbuyu. Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Na maandiko yanasema mtakapofika katika nchi niliyowapa nyinyi ili ifanyike kuwa urithi wenu, mvunje kabisa madhabahu mlizozikuta, mzisambaratishe kabisa, na chini ya mti wa majani mabichi wanakoabudia nao muusambaratishe, nao muuvunje, nao muwavunje kabisa, mpasambaratishe kabisa. Maana yake nini? Ni kwamba kila kabila lina mti ambao wanauabudu, na ule mti unafanyika kuwa mungu wao kama kimiungu kiwakilishi. Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Wachaga wanaamini ukichukua sale ukamshikisha mtu uliyemkosea anatakiwa kukusamehe pale pale. Lakini ukimshikisha Biblia hasira inabaki pale pale. Mimi bado sijakusamehe. Lakini ukimshikisha sale anakusamehe. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Maandiko yanatufunulia ya kwamba hata chini ya majani mabichi tuvunje hiyo madhabahu. Naomba mnifunulie hilo andiko. Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu jamani. Chapa makofi kwa Yesu. Amina, amina.
Amina.
Tusome tusikie.
Bwana Mungu wako atakapokutia katika nchi uipendayo kuimiliki.
Unayo? Hebu soma vizuri.
Bwana Mungu wako atakapokutia katika nchi uiendayo kuimiliki, atakapoyang'oa mataifa mengi watoke mbele yako, Mhiti na Mgirgashi na Mwamori na Mkanaani na Mperizi na Mhivi na Myebusi, mataifa saba makubwa yenye nguvu kukupita wewe.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe.
Wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yako, nawe utawapiga.
Ehe. Ndiyo. Ehe.
Wakati huo ndipo uwaondoe kabisa.
Ehe.
Usifanye maagano nao, wala kuwahurumia, wala usioane nao.
Ndiyo. Mm. Mm.
Binti yako usimpe mwanawe mume, wala msimtwalie mwanao mume binti yake.
Mm. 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 Ndiyo.
Kwa kuwa atamkengeusha mwanao mume asinifuate, ili wapate kuabudu miungu mingine.
Mm. Ehe. Ehe.
Ndipo itakapowaka hasira ya Bwana juu yenu, naye atakuangamiza upesi.
Ehe.
Lakini watendeni hivi, zivunjeni madhabahu zao, zibomosheni nguzo zao, yateketezeni maashera yao, ziteketezeni kwa moto sanamu zao za kuchonga.
Mm. Ehe. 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 Ehe.
Kwa maana wewe u taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako.
Ehe. Ndiyo.
Bwana Mungu wako amekuchagua kuwa watu wake hasa zaidi ya mataifa yote walioko juu ya uso wa nchi.
Ehe. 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 Ndiyo. Ndiyo.
Bwana hakuwapenda ninyi
Ehe.
wala hakuwachagua ninyi kwa sababu mlikuwa wengi kuliko mataifa yote, maana mlikuwa wachache kuliko watu wote.
Mm. Mm. Ehe. Ehe. Ehe.
Bali kwa sababu Bwana awapenda na kwa sababu alitaka kuutimiza uwapo wake aliwaapia baba zenu, ndiyo sababu Bwana akawatoa kwa mkono wa nguvu, akawakomboa katika nyumba ya utumwa, katika mkono wa Farao Mfalme wa Misri.
Ndiyo. Ehe. Ehe. Ndiyo.
Basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, Mungu mwaminifu, ashikaye agano lake na rehema zake kwa wampendao na kushika amri zake hata vizazi elfu.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu. Maagizo Musa anayopewa ya kwamba nchi ambayo tumepewa kwenda kuimiliki, tutakapofika huko tusijifunze kuabudu miungu yao, wala tusikubali kuinamia ile miungu yao, wala tusichukue mtoto wao wa kike tukamuoa, wala tusikubali, amina amina, tusikubali kuchukua, amina amina, kuchukua chochote katika mikono yao kikawa sadaka kwa Mungu wetu.
Amen. Amina.
Na anasema mtakapofika huko mfanye hivi, mvunje kabisa madhabahu zao na sanamu zao za kuchongwa na sanamu zao za kuabudiwa.
Amina. Amen. Amina.
Zinachongwa kwenye kitu gani? Zinachongwa kwenye mti na udongo. Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi. Tuziteketeze kabisa sanamu. Manake yule anatufunulia ya kwamba atakuja mfalme kimvuli. Mfalme kimvuli atakuwa ni nani? Ni huyu anayeitwa Father Christmas. Leo hii wanasema wako kwenye boksi la dei. Na hili boksi la dei limeficha vitu gani? Kwamba linafunguliwa leo. Sasa leo na mimi nimefungua siku.
Amina.
Si kwamba nimefungua boksi.
Amen.
Nimefungua siku ya kujua siri ya kwamba ukweli lazima ukahubiriwe.
Amina. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu.
Amina.
Amina.
Amen.
Lazima hilo sanamu la huyo Krismasia lazima tulivunje.
Ndio. Amina.
Tumeagizwa tuliteketeze na tulikatae kabisa.
Amina. Amen.
Tulikatae kabisa. Na madhabahu yao tuikatae kabisa.
Amen. Amina.
Tusishiriki nayo.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Hakuna utakako kwenda ukakuta ukweli kama hapa. Hapa ukweli upo.
Amina.
Kama una kichwa kinanielewa, utamwabudu Yesu katika roho na kweli.
Amen. Kabisa.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Amina. Kwa sababu chini ya miti ile ndiko wanakochinjia mbuzi zao. Chini ya miti ile ndiko wanakopamba maua. Jamani, kama wanamsherekea Christmas, kama wanamsherekea Christmas ya kwamba ni Kristo, kwa nini tuweke mti ule wa msonobali? Na kwa nini tuweke ile lisanamu lililo na ndevu? Kwa nini? Tutakuta sasa hivi watoto mjini wamevaa vikofia vile. Kwa nini wasitembee na ile sanamu tunayoifahamu wanayo siku zote miaka yote ya Bikira Mariamu, angalau wanatembea nayo mtaani, ambayo wanaifanyaga ibada za tuseme za jumuiya? Kwa nini wasiweke hapo wakaweka maua mengi na wakapamba hapo? Kwa nini waweke huo mti wa msonobali na hilo ni sanamu ambalo limechorwa lina ndevu ndefu lenyewe libaba lipana? Muongeze tena Yesu makofi. Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu. Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Tumewashinda wachawi.
Kwa damu ya mwana-kondoo.
Tumewashinda waganga.
Kwa damu ya mwana-kondoo.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Amina.
Amen.
Kwa sababu tunavyofahamu katika kanuni ya binadamu, Yeyote yule aliyoko chini ya jua hana mti anaoutambikia. Tuone katika Mwanzo 18 mstari wa 4. 18 mstari wa 4, na uruke tena usome mstari wa 8. Usome mstari wa 4 alafu ruke usome mstari wa 8.
Nasoma kwa jina lake Yesu Kristo Mkombozi. Na yalete basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu.
Wakapumzike chini ya nini?
Ya mti huu.
Ya mti huu. Ule mti ulikuwa ni mti gani ambao Ibrahimu anawakaribisha malaika na Mungu waketi chini ya mti? Ulikuwa ni mti wa zabibu. Ndio maana anasema mimi ni mzao wa mzabibu. Muongeze tena Yesu makofi. Anawaambia, anawakaribisha chini ya nini? Ya mti. Kristo Ibrahimu anamkaribisha Mungu na malaika zake chini ya mti, waketi pale wanawe miguu wapate kula chakula. Soma msomaji.
Mstari wa 5.
Mstari wa 8.
Akatoa siagi na maziwa na ndama aliyeandaa, akawaandikia mbele yao.
Akawaandikia mbele yao.
Akasimama karibu nao chini ya mti.
Chini ya mti.
Nao wakala.
Nao wakafanyaje?
Wakala.
Chini ya nini?
Ya mti.
Chini ya mti. Kila kabila lilikuwa na mti wake. Lilikuwa na kanuni ya mti. Mti uliopandwa maana yake chipukizi. Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Ibrahimu anamkaribisha Mungu na malaika zake wakae chini ya mti, wakanawe miguu, wakapumzike chini ya mti.
Amen.
Tukaangalie Kutoka 12 mstari wa 2.
Kutoka 12 mstari wa 2, nasoma kwa jina lake Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Mwezi huu utakuwa mwanzo.
Kutoka sorry jamani. Msamahani kidogo. Kumbukumbu la Torati 12 mstari wake wa 2.
Nasoma kwa jina lake Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Vunjeni kabisa mahali pote
Vunjeni mahali pote
walipokuwa wakitumikia miungu yao,
walipokuwa wakitumikia miungu yao,
mataifa mtakayo yamiliki, juu ya milima mirefu, na juu ya vilima, na chini ya kila mti wenye majani mabichi,
mataifa mtakayoyamiliki, juu ya milima mirefu, na juu ya vilima, na chini ya kila mti wenye majani mabichi.
mabichi.
Vunja kabisa.
Amina.
Vunja kabisa.
Amen.
Nasema vunja kabisa.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Toka Kristo aliposema ya kwamba yeye ni mti ulio hai, maana akasema kama mnautendea mti mkavu namna hii, mti mbichi namna hii, je, mti mkavu mtaufanyaje? Mti mkavu alikuwa nani? Ni sisi tu ambao tulikuwa tuwezi kuyaangalia maandiko, ndio tulienda kudanganywa. Mtu yoyote anayeishi chini ya jua ana Mungu wake anayemwabudu. Na katika shughuli zote tunazozifanya zinatupa kula na kunywa, lakini hazitupi uzima. Uzima unatokana na kuabudu. Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Uzima unatokana na nini?
Na kuabudu.
Na kuabudu. Kwa sababu mtu anakuwa na pesa zake na maprado na magorofa, baada anaenda kukaa chini ya mkeka wa mganga mchanje. Kwa ajili ya nini? Anachanja ili atoke pesa kwenye damu yake. Anachanja ili aweke kinga wasimloga akafa, ili apate uzima. Uzima hautokani na kula na mali, unatokana na kuabudu.
Ndio. Amina.
Na kuabudu ndiko kunakoleta uzima, ndiko kunakoleta uzao, ndiko kunakoleta nyumba.
Kabisa.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu Kristo.
Amina.
Kwa hiyo hapa Tunaona Ibrahimu naye alikuwa na mti wake toka wakati Kristo aliposema mimi ni mti. Amina, amina.
Amina.
Mimi ni mti. Amina, amina.
Amen.
Aliposema yeye ndo mti, sasa tukaacha kuabudu chini ya mti, tukaacha kukaribisha chini ya malaika chini ya mti. Wanakaribisha madhabahuni, wanakaribishwa kanisani.
Amina.
Kanisa ni mti wa Kristo.
Amina.
Chini ya mti wenye majani mabichi. Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Kwa hiyo tuwezi kukubali msonobali huwe katika malango yetu, tuseme eti tunamsherekea Kristo amekuja kama msonobali. Never. Muongeze tena Yesu makofi. Hatuwezi. Lazima ukweli ufunuliwe na uongo ujitenge. Na muongo siku zote ni mpenzi wa shetani.
Kweli.
Muongo ni mpenzi wa shetani.
Kabisa.
Maana shetani ndiye afanyayo mambo hayo ya uongo na kuyatimiza. Muongeze tena Yesu makofi. Injili niliyopewa, nilipewa kuhubiri ukweli, kusema ukweli, kunena ukweli.
Ndio. Amina. Amina.
Mimi mtu yoyote akinikorofisha, amekorofisha Yesu mwenyewe.
Ndio.
Nakwambia amekorofisha Yesu mwenyewe. Waulizeni wanaotambua. Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu Kristo.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Namshukuru Yesu ametuma malaika zake.
Amina.
Akasema mwaka huu mnaoingia mambo yataenda vizuri sana.
Amina. Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Malaika zake wameteremka, wako hapa na wanatembea hapa, wanatembea hapa.
Amina. Amen. Amina. Amina.
Mambo yatakuwa mazuri sana, yatakuwa mazuri sana, yatakuwa mazuri sana, yatakuwa mazuri sana, yatakuwa mazuri sana.
Amen. Amina. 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 Amen.
Acha nihubiri ukweli na uongo utajitenga tu.
Amina. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Watu wanajiuliza kwa nini hapa kanisani hakukai watu? Ni kwamba watu hawapendi ukweli, wanapenda uongo kuliko ukweli.
Ndio. Kabisa.
Maandiko yanasema nuru ilipokuja watu wakakimbilia gizani kwa sababu walipenda giza kuliko nuru. Muongeze tena Yesu makofi. Watu wanapenda wadanganywe. Wakiingia kanisani wasomewe andiko moja, lisha lifunikwe liwekwe kando. Hey! Nakwambia tuhubiri kiatu hiki kimeletwa. Kiatu ni Kristo au? Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Wanaanza kuhubiriana vyeo. Una huyu baba ana duka kubwa sana, ana fedha, fedha yake imeletwa na Mungu. Wewe una uhakika gani imeletwa na Mungu? Muongeze tena Yesu makofi. Ukweli lazima uhubiriwe.
Amina.
Na Yesu ameshaandaa watu wanaotaka ukweli, wanaopenda kusikia ukweli.
Amina. Amina.
Unajua ukweli ni wembe, unakata huku na huku, ukizubaa kidole kinaondoka.
Kabisa.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Ukweli waga unakata.
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu Kristo.
Amina.
Amina, amina.
Amen.
Ya kwamba miti, kanuni ya miti ilikuwa ni eneo la kukaribisha miungu. Miti ilikuwa ni kanuni ya kukaribisha miungu. Ndo maana kila kabila lilikuwa na miti yake. Watu wengi wengine utakuta kiwanja chake kimezungukwa na minyaa. Mwingine utakuta kiwanja chake kimezungushwa miba. Miba. Sasa unaangalia huu mwiba unaweza ukazuia ng'ombe kuingia. Ng'ombe anashinda shambani, porini anakula miba, anashindwaje kuingia kwake akakanyaga hiyo miba akapita? Amina, amina.
Amina.
Mtu anakata miba huku analeta anazungusha shamba. Yule katika ile miba na katika ile miti aliyozungusha kuna maagano yako sirini.
Kabisa.
Amina, amina.
Amen.
Yako sirini.
Wewe unapanda misonobali, misonobali, si ndivyo inavyoitwa ile? Inazungushwa, inazaaga matunda.
Hapana.
Unakulaga maembe hapo?
Hapana.
Unakuta shamba zima limezungushwa masale, yanazaaga tunda lolote?
Hapana.
Ni ibada zao.
Ndio.
Wamezungusha miungu yao ili ilinde hiyo nyumba. Muongeze tena Yesu makofi. Kwa sababu hiyo miti wana maagano nayo, wana maagano nayo, na hiyo miti ina siri ndani yao.
Kabisa.
Chapa makofi kwa Yesu.
Amen.
Hata wakati wa Kristo akitembea na wanafunzi wake, wanafunzi wakakuta sehemu moja imezungushwa miti, ilikuwa inaitwaje? Ilikuwa inaitwaje? Jamani, si mnasomaga Biblia? Ilikuwa inaitwaje? Ilikuwa inaitwa masuke. Na yale masuke wakavunja, wakaanza kuyakula. Na walipoonekana wanakula yale masuke, wakalalamika. Wenye masuke wakalalamika kwamba wewe Kristo, wanafunzi wako hawafungi, sisi na wanafunzi wa Yohana tunafunga. Hivi ilikuwa ni sababu ya kusema hilo, ya kwamba wakifunga awali moja kwa moja wameendelea kufunga? Hapana. Ilikuwa wanafunzi wa Yohana wanafunga halafu wanakula, lakini kitendo cha kuonekana wamekula miti ya masuke, wakaonekana wamemura Mungu wao. Maana yake Mungu wao ameliwa. Sasa Mungu wao kama ameliwa, watasemaje wamwambie Kristo huyu hao wamekula Mungu wetu? Amina, amina.
Amina.
Hawawezi sema wamekula Mungu wetu, bali watasema hivi, wanafunzi wa Yohana wanafunga na sisi wanafunzi wa Musa tunafunga. Wewe mbona wakwako wanakula na kupukuza hayo masuke? Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu Kristo.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu.
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Ndio maana katika Kumbukumbu la Torati anasema vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakiabudia. Vunjeni juu ya milima na chini ya mabonde na chini ya mti wa majani mabichi. Chini ya mti wa majani mabichi. Vunjeni kabisa madhabahu zao na mziteketeze kabisa, zisiwepo na zisifurukute.
Amina.
Na leo nakwambia kitu kimoja.
Ndio.
Ndani ya mwezi huu kabla hatujaumaliza, hakika Yesu atajitangaza.
Amina. Amina.
Chapa makofi kwa Yesu. Chapa makofi kwa Yesu.
Amina.
Yesu ninayemhubiri hakuzaliwa tarehe 25 wala hana boksi la dei Yeye hana.
Amen. Kabisa. Kabisa. Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Maana tunaposema boksi la dei, hata tunaweza tukaletewa kaburi na jeneza, si boksi. Muongeze tena Yesu makofi. Jeneza nalo ni boksi. Kwa hiyo tunaweza tukaletewa mauti hapo. Ndio maana unakuta watu wanakufa kwa sababu wanaingia kwenye boksi la siku.
Kabisa.
Mara maajali kibao. Wakishaanza kurudi nyumbani utasikia maajali, huyu hajafika, gari imepinduka, utasikia fulani kakatwa na upanga, utasikia fulani amekufa. Kwa nini? Walichinja mbuzi nyumbani kwao. Chapa makofi kwa Yesu. Chapa makofi kwa Yesu Kristo.
Amina.
Yesu wetu, Yesu wangu, ninayemhubiri mimi, ninayemhubiri mimi, hakuzaliwa tarehe 25 wala hakusherehekea hiyo siku ya Krismasia, Hakuna.
Amina. Amen. Ndio. Kabisa. Amen.
Yeye alikula chakula cha Pasaka.
Amina.
Na Pasaka alikuwa hai mzima kabisa.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Amina, amina.
Amen.
Na kueleza ukweli.
Kabisa.
Na kueleza ukweli. Yesu wetu amejifunua.
Amina.
Amejiweka wazi kabisa.
Amen.
Chapa makofi.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Tusome katika Yeremia 3 mstari wa 13.
Nasoma kwa jina lake Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Ungama uovu wako tu, ya kwamba umemwasi Bwana Mungu wako.
Ungame wewe. Leo kubali kuungama.
Amina.
Ya kwamba wewe ulimwacha Bwana Mungu wako. Ehe.
Na njia zako zimekuwa nyingi kuwaendea wageni chini ya kila mti wenye majani mabichi.
Ehe.
Wala hamkuitii sauti yangu.
Ehe.
Asema Bwana.
Hamkuitia sauti yangu, asema Bwana.
Amina.
Asema Bwana.
Amen.
Kwa sababu waliwaendea wageni. Mtoto wa Kaisari aliyekuwa ni mtoto wa mwasi, aliyependa kuwa Mungu kutolewa sadaka. Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Anasema ungama uovu wako. Hebu tusome Ezekieli 6 mstari wa 13.
13 nasoma kwa jina lake Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
Ehe.
Watu wa kwao waliouawa watakapokuwa kati ya vinyago vyao.
Watakapokuwa kwenye vinyago vyao, watu wao waliouawa watakapokaa kwenye vinyago vyao, vinyago vilivyochongwa na miti na udongo. Manake watainua mizimu waiweke kwenye vinyago, warafu watuletee sisi wa Tanzania watufanye mambuda. Amina, amina.
Amina.
Watufanyie ruhara, tuwe mambuda na ruhara, watu wasio na akili. Amina, amina.
Amina.
Pale watakapofanya miungu yao, wafu wao wakakaa kwenye vinyago, alafu wakaja, ndipo watajua Mungu wetu hataniwi. Sasa sisi sio ruhara wala mambuda.
Amina.
Tumekataa.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Tumekataa.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu Kristo.
Amen.
Ye, mpigie Yesu makofi. Soma msomaji.
Pande zote za madhabahu zao, juu ya kila kilima kirefu, juu ya vilele vya milima, na chini,
Ehe. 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 Chini,
na chini ya kila mti wenye majani mabichi, na chini ya kila mwaloni mnene, pale pale walipovifukizia uvumba mzuri vinyago vyao vyote.
Ehe. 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 Ehe.
Nami nitanyosha mkono wangu juu yao na kuifanya nchi kuwa maganjo, tena ukiwa mbaya, tena ukiwa mbaya kuliko jangwa, upande wa Dibla, katika makao yao yote, nao watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
Ehe. Tusome Ezekieli 17 mstari wa 26 na 4. Jamani, nitumieni kuifahamu injili ya kweli.
Amina.
Soma
17.
17 mstari wa 24.
Nasoma kwa jina lake Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Na miti yote ya mashamba itajua ya kuwa mimi Bwana nimeushusha chini mti mrefu na kuinua mti mfupi.
Ehe. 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 Ehe.
Na kuukausha mti mbichi na kuustawisha mti mkavu.
Ndiyo.
Mimi Bwana nimenena nami nimelitenda jambo hili.
Ndiyo. Ndiyo.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Miti ya mashamba yote tajua. Kwa nini asiseme miti ya pori? Ni miti ya shamba, ya kwamba ile miti ina maagano. Tukiangalia kuna wakati ambapo wanashikaga mitende, wanazunguka nchi nzima na mitende, na hiyo miti ya mitende inauzwa gharama. Kuna wakati wanaenda kuuzwa mpaka sokoni kabisa. Miti ya mitende wanazunguka nayo, Bwana Bwana Bwana, na hiyo miti hiyo nayo ina maagano yake. Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu Kristo.
Amen.
Kwa hiyo miti ilifanyika ni mahali pa kukaribisha miungu ili iabudiwe. Na msonobali nao ukiwemo. Msonobali ulikuwa kwenye nyumba ya Kaisari. Kaisari aliutumia huo mti kupata ubani. Na ubani hapa anasema wanafukizia uvumba chini ya hiyo miti. Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Tukisoma hiyo Yeremia inasema, tukisoma Yeremia inasemaje? Yeremia 6 mstari wa 13. Ezekiel, samani, Ezekiel 6 mstari wa 13. Tusome Ezekieli 6 mstari wa 13.
Nasoma kwa jina lake Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Watu wa kwao waliouawa watakapokuwa kati ya vinyago vyao, pande zote za madhabahu zao, juu ya kila kilima kirefu, juu ya vilele vya milima, na chini ya miti ya kila mti wenye majani mabichi, na chini ya kila mwaloni mnene, pale pale walipovifukiza uvumba mzuri vinyago vyao vyote.
Ndiyo. Kwa sababu ule msonobali unatoa ubani, na mti wa msonobali ukikata una harufu nzuri. Una harufu nzuri. Amina, amina.
Amina.
Ndiyo mti ambao Kaisari alikuwa akitumia kwa ajili ya kufukizia makao yake ya kifalme. Kwa hiyo ule mti ulitakiwa kuingizwa kule, kwa sababu yule bwana aliyeitwa Kristo alipenyezwa kwenye kundi la Wayahudi pasipo wao kutambua kuwa sio Myahudi. Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu.
Amen.
Na alipompenyeza wakafanikiwa kuingiza uongo wao, na uongo huo umekuwa mkubwa mpaka sasa hivi.
Amina.
Umekuwa mkubwa mpaka sasa hivi. Amina, amina.
Amen.
Na huo uongo alioingiza kule ukaleta shida mpaka wa leo. Watu wamechanganyikiwa kwa sababu ya hilo. Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Kwa sababu hapo ndipo anapopata ubani wa kufukizia. Muongeze tena Yesu makofi. Wa kufukizia miungu yao. Amina. Kwa hiyo mti ulikuwa ukitumika toka hapo mwanzo kukaribisha miungu. Hata hii miti tunayoiona mashambani imezungushwa kwenye shamba, ina ibada fulani wanayoifanya. Ukienda kuona maajabu, nenda kwenye nyumba ya mtu ambaye amezungusha yale masale, halafu akawa ni mtu ambaye hafuati mambo ya mila. Hakika hiyo nyumba yake inaweza kushambuliwa mpaka ukakuta hiyo nyumba imesimama peke yake. Amina, amina. Kwa sababu amezungusha ile miungu iweke ukingo, Alafu yeye mwenyewe afanyi zile mila. Hata huu mti unaoitwa muogo wa mpira nao una mila zake. Una mila zake. Hauzai tunda chini wala juu, lakini unawekwa. Watu wanaupenda kuupanda. Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Anasema hata miti ya mashamba itajua. Hata miti ya shamba itajua. Hata miti ya mashamba itatambua ya kuwa Bwana ameamua sasa.
Amina.
Na Yesu ninachokiona ameamua kufunua siri zote, kuweka wazi ukweli.
Amen. Amina. Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Kama alitegemea watufanye mambuda, watufanyie ruhara, watuue akili, tuendelee kuishi kama ruhara na mambuda, tumekataa.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Tumekataa.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Tumekataa.
Amen.
Sisi hatuwezi kusherekea siku zinazowekwa kwenye boksi baada ya siku mbili. Sisi tunamwabudu Yesu aliye live. Anatenda kazi zake kwa nguvu zake.
Amina.
Anaponya kwa mamlaka yake.
Amina.
Anabariki kwa neno lake.
Amina.
Anainua kwa neno lake.
Amina.
Na anasema neno langu halitanirudia bure, kwa sababu nimelituma.
Amen. Amina.
Na hili neno halitarudi bure.
Amina.
Linaweza likarudi na miguu ya mtu.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu Kristo.
Amina.
Hivi mnajua sasa hivi mliopo wako hapa, najua ndugu zenu huko vijijini wamekasirika mbaya, hamuonekani. Nani atataja kwenye hiyo masale? Mmekasirika mbaya, wanaweza wakachanganyikiwa wakavichaa, wakawa mataira kabisa. Ukasikia mtu anakupigia simu fulani kazimia ghafla. Nini miungu inamdai fulani hajaonekana. Sema sitaonekana. Sema sitaonekana.
Sitaonekana.
Sema sitaonekana.
Sitaonekana.
Na pombe zao za kimila watakazomwaga sitaonekana hapo.
Na pombe zao za kimila watakazomwaga Sitaonekana.
Maziwa yao watakayomwaga sitaonekana.
Maziwa yao watakayomwaga Sitaonekana.
Sema ngoma zao watakazocheza sitaonekana.
Ngoma zao watakazocheza Sitaonekana.
Sema hata kama wanajifanya vichaa, wamejifanya mataira, wala sitaonekana.
Hata kama wanajifanya vichaa, wamejifanya mataira, wala sitaonekana.
Sema sitaonekana.
Sitaonekana.
Nimefunikwa mimi na damu ya Yesu, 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 na damu ya Yesu.
Nimefunikwa mimi na damu ya Yesu, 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 na damu ya Yesu.
Sema na wiki hii nimeshiriki meza ya Bwana, mwili wa Kristo, mwili wa Kristo, mwili wangu ni hekalu la Kristo.
Na wiki hii nimeshiriki meza ya Bwana, mwili wa Kristo, mwili wa Kristo, mwili wangu ni hekalu la Kristo.
Kuanzia leo sitaonekana kwenye miungu yao, kwenye majini yao, kwenye uchawi wao, kwenye umaskini wao, kwenye ufukara wao, kwenye uchawi wao, kwenye uaguzi wao, sitaonekana.
Kuanzia leo sitaonekana kwenye miungu yao, kwenye majini yao, kwenye uchawi wao, kwenye umaskini wao, kwenye ufukara wao, kwenye uchawi wao, kwenye uaguzi wao, Sitaonekana.
Sema sitaonekana.
Sitaonekana.
Na kumbukumbu lolote, na kumbukumbu yoyote iliyobaki kwenye fuvu la babu, sema leo hilo fuvu nalipasua, lisioneshe tena kumbukumbu yoyote, kumbukumbu yoyote, hata mahali ambapo walikuwa wanaabudia chini ya mti wa majani mabichi, chini ya mti wa majani mabichi, chini ya mti wa majani mabichi.
Kumbukumbu lolote, na kumbukumbu yoyote iliyobaki fuvu la babu, leo hilo fuvu nalipasua, lisionyeshe tena kumbukumbu yoyote, kumbukumbu yoyote, hata mahali ambapo walikuwa wanaabudia chini ya mti wa majani mabichi, chini ya mti wa majani mabichi, chini ya mti wa majani mabichi.
Leo natuma kombora likapige, lisambaratishe, lisambaratishe, libomoe hayo maagano yaliyowekwa hapo na hicho kitovu walichokipata kwa ngoma ya mila, kwa ngoma ya uchawi, Sema leo.
Leo natuma kombora likapige, lisambaratishe, lisambaratishe, libomoe hayo maagano yaliyowekwa hapo, na hicho kitovu walichokipata kwa ngoma ya mila, kwa Ngome ya uchawi. Leo.
Navunja.
Navunja.
Sema na huo mkanda.
Na huo mkanda.
Huo mkanda.
Huo mkanda.
Wa viuno.
Wa viuno.
Hivyo viatu.
Hivyo viatu.
Vya utoto.
Vya utoto.
Na hizo nywele.
Na hizo nywele.
Za utoto.
Za utoto.
Walivyofukia.
Walivyofukia.
Chini ya mti huo.
Chini ya mti huo.
Sema natuma kombora.
Natuma kombora.
Linalowaka moto.
Linalowaka moto.
Linalowaka moto.
Linalowaka moto.
Linapasua.
Linapasua.
Sema lipasue.
Lipasue.
Sema lipasue.
Lipasue.
Pasambaratike.
Pasambaratike.
Sabasaratike.
Pasambaratike.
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 Sema nashusha.
Nashusha.
Huo mti uliopandwa na ushusha kwa jina la Yesu.
Huo mti uliopandwa. Na ushusha. Kwa jina la Yesu.
Sawa sawa na neno la Yesu alilolisema katika Ezekieli ya kwamba ataushusha huo mti mrefu na atapandisha mti mfupi.
Sawa sawa. Na neno la Yesu. Alilolisema katika Ezekieli Ya kwamba ataushusha huo mti mrefu na atapandisha Mti mfupi.
Sema leo nashusha huo mti mrefu ulioabudiwa na ukoo wote na kabila lote na taifa zima.
Leo nashusha huo mti mrefu ulioabudiwa na ukoo wote na kabila lote na taifa zima.
Sema leo na ushusha.
Leo naushusha.
Sema leo na uchoma, na uchoma, uondoke na picha yake mbele yangu, Uondoke kwenye taswira yangu, kwenye uso wangu, kwenye ndoto zangu.
Leo nauchoma. Nauchoma. Uondoke na picha yake mbele yangu. Uondoke taswira yangu, kwenye uso wangu, ndoto zangu.
Sema nachoma na mizizi yake, nachoma na maagano yake, na maagano yake.
Nachoma mizizi yake. Nachoma na maagano yake, na maagano yake.
Sema mkanda wa kwenye viuno vyangu walioupata wakaupeleka wakafukia chini ya mti huo, chini ya mti huo, wakafanya maagano.
Mkanda wa kwenye viuno vyangu walioupata wakaupeleka wakafukia chini ya mti huo, chini ya mti huo, wakafanya maagano.
Sema leo navunja, naharibu, nateketeza kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Leo navunja, naharibu, nateketeza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema jina la Yesu ni moto ulao, ni moto ulao, ni moto ulao.
Jina la Yesu moto ulao, moto ulao, moto ulao.
Naagiza moto huo ukachome hayo maagano yaliyowekwa chini ya masale, chini ya masale, chini ya masale, yateketee, yateketee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Naagiza moto huo ukachome hayo maagano yaliyowekwa chini ya masale, chini ya masale, chini ya masale, yateketee, yateketee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema kila mti unayoabudiwa kwenye ukoo wangu, kwenye kabila langu, sema leo na uteketeza, na uteketeza na maagano yake yaliyochimbiwa, yaliyofukiwa, yaliyowekwa.
Kila mti unaoabudiwa kwenye ukoo wangu, kabila langu, leo nauteketeza, nauteketeza maagano yake yaliyochimbiwa, yaliyofukiwa, yaliyowekwa, nayateketeza na kumbukumbu waliloweka hapo, nalipoteza, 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 napoteza kumbukumbu yote, naifutilia mbali.
Sema nayateketeza na kumbukumbu waliloweka hapo nalipoteza. Sema nalipoteza, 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 napoteza kumbukumbu yote, naifutilia mbali. Futa, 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 futa kumbukumbu yote.
Nafuta.
Unapofuta unapeleka moto, unapeleka moto, unafuta kumbukumbu zote kule kuzimu, unafuta kumbukumbu zote walizobaki nazo chini ya mti huo, chini ya mti huo wa maagano. Leo futa, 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 futa kabisa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Futa kabisa, wasionekane, wasikumbuke jina lako, wasikumbuke wanapokwenda kwenye mnyaa, wasikumbuke jina lako. Wanapokwenda kwenye msonobari, wasikumbuke jina lako. Wanapokwenda chini ya mkuyu, wasikumbuke jina lako. Wanapokwenda chini ya mbuyu, wasikumbuke jina lako. Wanapokwenda kwenye mti ulioota juu ya mti mwingine, wasikumbuke jina lako. Wanapokwenda juu ya mti wa tambiko la kupandisha majembe darini, leo wasikumbuke, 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 wasikumbuke. Walipandisha vichwa vya ng'ombe, vichwa vya nyati juu ya mti huo. Sasa leo piga, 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 piga kabisa. Naona mbwa wanakimbia kuzuia, naona simba wanakimbia kuzuia. Piga, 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 kamata upanga, kamata upanga, kamata upanga, Za kukata, kata huyo simba, kata huyo mbwa mwitu, kata wewe, anataka kukula, anataka kuzuia, kata anguke, kata anguke, usiogope, kata wewe kwa imani, kata, kata, kata. Kata, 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 kata huyo mbwa walioweka, kata huyo simba walioweka, kata, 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 wezi huyo hawezi kukufanya kitu, kata, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kamata neno la Bwana, ni upanga ukatao kuwili. Neno la Yesu ni upanga ukatao kuwili. Kamata upanga, upanga wa neno la kweli, upanga wa neno la kweli. Kamata upanga wa neno la kweli, kata kabisa hao mbwa mwitu au simba, kata, kata kabisa, kata kabisa, kata kabisa, kata kabisa. Kamata huo upanga, chomeka kwenye hilo shina, teketeza kabisa, chomeka kwenye hilo shina, teketeza kabisa. Kumbukumbu zote ziteketee, kumbukumbu zote walizoweka hapo ya kwamba wewe baada ya miaka kadhaa watakufanya kuwa mlevi, baada ya miaka kadhaa watakufanya kuwa muasi, baada ya miaka kadhaa watakufanya kibaka. Poteza kumbukumbu zao, poteza kumbukumbu zao, poteza kabisa. Futa, poteza, poteza kabisa. Waliweka kwenye miti kama kadhaa, baada ya miaka kadhaa wanasema watafanya jambo chini ya mgomba, mgomba wa mila, mgomba uliopandwa karibu na nyumba, unatoa ndizi nzuri ya matambiko. Wewe kata wa mgomba, chomeka hilo panga, chomeka hilo panga chini ya shina, kwenye hilo shina, kata hiyo mizizi, kata hiyo mizizi, ipoteze kumbukumbu, kata mzizi unaoleta kumbukumbu kwenye ufahamu wao kwamba walipanga nini, wana kijiji kwamba walipanga nini, wana mila kwamba walisema nini, watu wa laana. Kamata upanga, chomeka, chomeka, unawaka moto. Upanga wa neno la kweli unawaka moto, unawaka moto. Wanapokwenda kwenye mti wa msonobari wasikukumbuke, wasione kumbukumbu, wasione jina lako. Waling'ang'ana utoke uwe kilema, waling'ang'ana utoke usizaliwe, ukakataa kutoka. Wakaweka kumbukumbu, tutamuua kwa miaka kadhaa, kwa ajali, kwa vidonda, kwa njaa, kwa mateso. Weka upanga wewe wa neno la Yesu Kristo, weka upanga wewe, kamata upanga wewe, chomeka upanga huo kwenye mizizi yao. Inapoteza kumbukumbu, inapoteza kumbukumbu, inapoteza kumbukumbu. Maana mizizi ya miti ina ufahamu kabisa, imeshikilia ardhi inayokuzalia, ina ufahamu kabisa, inajua kutafuta maji, inajua kutafuta mbolea. Ni mizizi iliyounganishwa na ufahamu wa mizimu, iliyounganishwa na ufahamu wa miti, imeunganishwa na ufahamu wa binadamu. Chomeka upanga, chomeka upanga, chomeka upanga, chomeka upanga, kata hiyo mizizi, iache mawasiliano, kumbukumbu lao lipotee, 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 lipotee kabisa, lipotee kabisa. Kienda kwenye mnyaa wasikuone, wakienda kwenye mti wa mnyanya wasikuone, wakienda kwenye msonobari wasikuone, wakienda kwenye mwarobaini wasikuone, wakienda kwenye mti wa kuzimu wasikuone. Kata kabisa, kata kabisa wewe, kata mizizi, kata mizizi. Ukikata mizizi, yule babu aliyeandaliwa anapoteza ufahamu, anapoteza kumbukumbu, maana mizizi imeunganishwa naye, kura alikozikwa imeunganishwa naye, kura alikowekwa. Kata wewe, kata, kata kabisa, kata kabisa, kata kabisa. Mti wa masuke, mti wa masuke unaokabiliana watu wa Injili, unaozuia watu wa Injili. Kata wewe misuke yao, masuke yao, Walioyapanda kwenye baraza, walioyapanda karibu na kanisa, walioyapanda karibu na madhabahu, walioyapanda kata wewe, walioyapanda karibu na madhabahu, walioyapanda karibu na malango ya hekalu, walioyapanda karibu na malango ya hekalu, walioyapanda karibu na njia panda, masuke yao waliochukia wakati mitume wameyala, we kata wewe, kata yakauke, kata yakauke, kata yakauke, kata yakauke, kata yakauke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yakauke, kata yakauke, kata yakauke, yanakaushwa masuke ya injili, injili ya uongo, injili ya ukabila, injili ya tamaa, inakatwa, inakatwa, tunayakata, yanatenganishwa na mbavu zetu, yanatenganishwa na nyayo zetu, yanatenganishwa na miguu yetu, yanatenganishwa na kizazi chetu, yanakatwa, yanaondoka kwa jina la Yesu. Muongeze tena Yesu makofi. Sema najite.